Eya, kuna tweet nimetoa kwa Twitter imeandikwa na jamaa mmoja wetu hapa anaita Omwamba Mkenya. Omwamba anasema na mkumbuke kumuombea Yesu wa Tongaren amelala kwa police cell leo. Wameshika Yesu. Wameshika Yesu. Kwani Wakenya siku hizi, mapolisi wa Kenya siku hizi wamekuwa kama Wayahudi ambao walisika Yesu, ambao walisika Yesu, wanataka kumsulubia, wanataka kumsulubu Yesu, wanataka kumpiga kwa msalaba. Mapolisi wa Kenya sahii wamekuwa kama watu wa Israel ambao walitesa Yesu, kumsubi kwa msalaba, kumpigia msalabani. Yesu usijali, hata Yesu mwenyewe alishikwa, hata Yesu mwenyewe alienda kwa sela, hata Yesu mwenyewe aliteswa. Usikuwe wa kwanza. Wewe si wa kwanza wa kulala kwa sela, wewe si wa kwanza wa kushikwa na mapolisi. Hata Yesu original alishikwa. So government ya Kenya ni bure sana. So unafuatia watu wanyonge, umewacha ma big fish ambao wanaibia watu kwa masimu, ambao wanaibia watu kwa maruninga, ambao wanaibia watu kwa mamiracle, ambao wanaibia watu kwa mamaji. Umewacha ma big fish kwa sababu ni watu wenyu unakula nao kwa meza moja, kwa sababu ni watu wenu unalala nao kwa kitanda moja. Mapasta kubwa kubwa wa kora inalala na government kwa kitanda moja, inalala na government kwa bedroom moja, wanaenda kwa wanyonge. Sasa huyu Yesu wa Tongaren, nyumba yake ni kanisa yake ni matope, watoto wake ambao wameshindwa hata kufundisha, mpaka ma MP wanachukua wanaenda kuwafundisha, wanapeleka shule. So mtu kama huyu unampeleka wapi? Mtu kama huyu anatakana pewe tu onyo, kitu kama hiyo usirudie, ukirudi watu tunakata kichwa yako. So unamtesa, unampeleka huko, unamkulia boni yake atolewe na boni, unamlalisha huko, na umewacha watu wakubwa kubwa ambao wanafaa washikwe. Mtu nyumba yake ni matope, kanisa yake ni matope, watoto wake mwenyewe aende shule kwa sababu hana pesa.